Wahatha almusirin, na akawahimiza wenye ukwasi, wenye utajiri, wenye uwezo, akawa anawahimiza ala tajhizi almusirin, juu ya kuwaandalia safari wenye ukata, wale ambao hawana uwezo, kwamba nyinyi wenye uwezo wasaidieni ndugu zenu wanaoweza. Fa anfaqa Uthman ibn Affan 10,000 dinar, akatoa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu peke yake akatoa dinari 10,000. Huyu mtu alikuwa tajiri sana, tajiri wake mkubwa sana, sababu dinari, ukiambiwa dinari 10,000 ukikisia kama shilingi ngapi? Tunaona kama si dinari 10,000 tu. Tumesoma katika mambo ya zaka na nini, dinari moja ni sawasawa na ngapi? Uliosoma ghaya na vingine tumeshawapigia hesabu hizi. Nani anajua hesabu vizuri ajibaoni andike ili tuone kwa sasa, kama kwa sasa hivi nilikuwa ametoa kama shilingi ngapi dinari 1000. Kwanza dinari moja, andike dinari moja ni sawasawa na gramu 4 na robo au 4.25, kila gramu moja, kila dinari moja. Dinari moja sawasawa na gramu, sasa hivi tumevipima gramu, lakini dinari ni ya dhahabu. Sasa dinari moja sawa sawa na gramu 4.25. Ukisema 25.25 ina maana hiyo ni robo hiyo. Sawa? Ndio hivyo. Dinari ya dhahabu. Kwa sasa hizi dinari hizi ziko 10,000. Kwa hiyo utakao ufanye pale uzidishe dinari 10,000 mara 4 na robo. 42 na ngapi? Na 500. Hesabu za haraka haraka, dinari itakuwa ni gramu 42,500. Ndio hivyo. Sasa tutafute bei ya dhahabu ya leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Inakwenda kwenye gramu moja kwa pesa ya Tanzania 144,000 na kama 900 au 800 na kitu. Hebu angalieni kwenye simu. 145,000 imezidi kidogo, yani 145. Hizo ni 6 billions na point. Sasa wewe piga hesabu. 42,500 mara 145,000 na pigeni kwa simu. Bilioni 6 na ngapi? Bilioni 6 milioni 1 na 62 na laki tano. B. Andika 6 6.162 5 ngapi? 5 ngapi? Basi. Basi sawa. Nilikuwa nataka kuandika kwa mkato, lakini ni wastani wa pesa hizo ambazo alizitoa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu dhahabu ndio ambao unaweza kuipiga kima katika ulimwengu katika zama zote. Sawa. Kulikuwa na pesa mbalimbali zimeanguka, zimepanda, zimeanguka, lakini dhahabu siku zote ndio ambayo hupigwa kima, dhahabu na fedha, hasa dhahabu. Kwa hiyo yeye alitoa dinari 10,000. Dinari ni pesa ya dhahabu, kwa hiyo alizitoa 10,000 ambazo kila dinari moja ni sawasawa na gramu 4 na robo. Sasa ukizidisha unapata gramu 42,000. Haya, basi turudi kwenye darsa, lakini nitakuonyesha tu, japo haitakuwa bidhabt, lakini takriban ametoa dinari, ametoa pesa hizo dinari 10,000 ni pesa nyingi, Sana. Sasa ya Rasulullah, mimi nitatoa bilioni 6. Yaani mtu aseme tu hivi, mimi nitatoa bilioni 6 katika hii. Kitu kidogo hicho. Hapa kuna shughuli hivi, sio kama ndo mambo ya shaisha, kishatoa sana na ataendelea kutoa. Kwa sababu pia atatajwa vitu vingine atakavyovitoa hapo. Lakini mchango wangu ya Rasulullah, mimi hii bilioni 6 yangu hii. Utawapata watu namna hiyo kwa sasa? Hmm? Hapo hapo tu utaanza kutajua matatizo chungu nzima ya watu. Haya, tumejaribu kutaja hivyo ili tuone ile thamani ya haya tunaambiwa eh? Haya, kwa hiyo ametoa dinari 10,000 ambayo ni sawasawa na kwa sasa ni pesa hizo, si kwa dola ilikuwa dola ngapi hizo? Hmm? Dola milioni 2.5, dola milioni 2.5. Haya, radiyallahu anhu wa rahimahu.